Habari za saizi ndugu watazamaji. Kwa majina naitwa Jennifer Edward Kasambara, ni mzaliwa wa Mbeya Jiji, Forest ya zamani.
Okay, asante sana. Kwa hiyo wewe ni mwenyeji mzuri wa Mbeya.
Ndiyo.
Umezaliwa Forest, ndio maana umevaa kofia ya majani.
Hapana.
Okay, sawa. Kwa bahati nzuri au mbaya, naweza kusema ina maana kipindi director au mwandishi wa story anaandika story, alikuwa anajua kabisa kwamba ulizaliwa Forest ya zamani.
Hapana, yeye alikuwa hatambui hilo.
Sawa. Karibu sana, lakini pia nadhani mashabiki zetu wanao furaha sana kukuona na wanatamani kujua mambo mengi kuhusiana na wewe. Je, unaweza kutuambia ni tamthilia gani au ni kazi gani ambayo imekuleta leo hii hapa kuja kuipresent na wakati huu unaendelea kuifanya, lakini pia mko episode ya ngapi na mna matarajio gani?
Tamthilia iliyonifanya leo nimefika hapa ni tamthilia ya Forest Girl ambayo mpaka sasa tuna episode 5. Kwenye tamthilia ya Forest Girl mimi nimetumia jina kama Gena, ndo Forest Girl mwenyewe, binti wa msituni, na naiwakilisha kazi yangu kama ipasavyo.
Okay. Ni changamoto zipi ambazo unazipitia ukiwa location kama binti wa msituni, kwa sababu mpaka wakati huu hatujasikia ukisema neno lolote?
Changamoto ni nyingi kusema kweli. Changamoto ya kwanza ambayo huwa naipitia mara kwa mara nikiwa location ni kupakwa matope mwili mzima. Hii imekuwa ni changamoto yangu, yani ya kila siku ninapoenda location lazima nichafuliwe ili niweke uhalisia katika kile ninachokifanya.
Na ni sini ipi ambayo labda kwako ilikuwa ngumu, kwa sababu kuna baadhi ya sini ambazo nimejaribu kuziona wakati nafuatilia hii tamthilia yenu ya Forest Girl. Nimeona kuna sini moja ukiwa unacheza na wale viumbe wa ajabu kule msituni. Je, unaweza kutupa siri kwamba inawezekanaje wakati sisi tunaona tunaogopa kukua karibu na hao viumbe, lakini wewe mwenzetu unacheza nao, unacheka nao, unafurahi. Je, inawezekanaje?
Nenda uambie dunia, binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh, misitu.
Hili swali linawezekana kiupande wangu. Kiupande wangu mimi ninavyoshoot ile sini, wale wadudu huwa siwaoni. Kwa hiyo nakuwaga peke yangu. Alafu baadaye nikianza kutazama na mimi ile scene ndo naanza kushangaa, yani nilikuwa nacheza na vitu vya ajabu kabisa ambavyo hata mimi mwenyewe nikiviona live naogopa.
Here, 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 here.
Hapana, mimi nadhani binadamu wa kawaida tu mwenyewe hawezi kucheza na nyoka hatari kama yule. Hata kile kiumbe, yani kwa binadamu mwenye moyo kabisa, akikiona kile kwanza lazima atakuwa na uoga.
Okay. Haya, kama Forest Girl, kuna baadhi ya kuna sini nimeona ukiwa unapanda mti. Eh? Unapanda mti wewe unaonekana kabisa unajiamini. Ni kitu gani hasa kilikuwa kinakufanya ujiamini kiasi hicho? Na ukuhofia kwamba labda unaweza ukadondoka au chochote kikatokea?
Ninapokuwa kazini chochote kile kinawezekana. Yaani ninapokuwa kazini naweza nikafanya chochote kile na kikawezekana. Yaani ili mradi tu director akasema fanya hiki, naweza nikafanya na kikawezekana. Kwa hiyo hata hivyo niambia sasa utapanda huu mti, sikuona shida, nikapanda kulingana kwamba niko mbele ya kamera na ni video inachukuliwa na naiwasilisha kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo ili mashabiki zangu wafurahi, nikaona Hakuna tabu yoyote, nikaamua nipande. Na hata hivyo ni ujasiri niliokuwa nao, nilikuwa siogopi kabisa.
Yes. Labda unaweza kutuambia ni sini gani ambayo ilikupa changamoto kubwa sana kuishoot na ilikuwa ni ngumu sana lakini ulifanikiwa kuishoot?
Ziko nyingi, lakini sini ambayo ilinipa changamoto sana sana kuishoot ni kucheka na wale viumbe. Yaani hauna kitu kinachokuchekesha, ile itabidi ucheke. Hiyo ndio ilikuwa sini yangu kubwa, maana nilikuwa niko peke yangu afu nacheka.
Okay. Na ni sini ipi ambayo kila unapoitazama unajisikia furaha na ni sini yako pendwa, ha? Katika sini zote ambazo unaweza kuzishoot?
Ni hii pia ambayo nilikuwa nacheka na vile viumbe. Kila ninapoitazama siamini, yani kile kilichopo pembeni yangu, vile vilivyoko pembeni yangu, yani ni vitu vya ajabu. Afu yani mimi binafsi kwa upande wangu mimi vile vitu siwezi hata kuvisogelea, hata kuvigusa siwezi. Ila ndo viko pembeni yangu na nacheka navyo.
Haya bwana, sawa, asante, tunashukuru. Na je, unaweza kutuambia ni jambo gani unaloweza kuwaambia mashabiki zako na unawaahidi kitu gani kuhusiana na hii project, maybe na project nyingine zinazokuja? Karibu.
Kwanza kabisa napenda kuahidi mashabiki zangu kwamba hii movie ya Forest Girl bado iko jikoni, bado tunaendelea kuitengeneza jamani. Msisahau kutufuatilia. Mashabiki zangu, msisahau kunifuatilia, msisahau kulike, kucomment, kusubscribe, kushare.
Social network ambazo unatumia wewe, na kama kuna mtu anahitaji kukutafuta, aidha aweze kukuona, aweze kuona kazi zako nyingine, aweze kuwa anapata taarifa zako, akusearch kwa jina gani kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii mtu kama anataka kunifuatilia kwenye akaunti zangu, natumia jina la Forest Girl. Yaani kwenye kila mtandao ni hilo hilo.
Yote atakayesubutu kuingia ndani ya msitu hatatoka salama. Waliwakatili wazazi wangu, waliwafukuza kijijini kana kwamba wao si binadamu. Kama matendo yao yalifanya kazi kipindi kile, basi majibu yao yatafanya kazi sasa. Ni heri nife nikiwa napigania haki ya wazazi wangu kuliko nife kifo cha aibu. Oro roro tukwanda kakamarekera hapa.
Yesi mwanadamu